Wafahamu kuwa vita vya kwanza ulimwenguni vilianza katika kaunti ya Taita Taveta, na kama njia mojawapo basi ya kuhifadhi kumbukumbu za vita hivyo, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na bodi ya utalii nchini imeanzisha matayarisho ya sherehe za miaka 100 tangu vita hivyo, mbali na kufanya maeneo ambayo yaliyoshuhudia vita hivyo kuwa vivutio vya watalii. Mwanahabari Wycliffe Siko ametuandalia taarifa hiyo.
Mandhari haya yanaashiria maadhimisho ya matayarisho ya sherehe ya mwaka wa 100 tangu vita vya kwanza vya dunia. Vita vinavyokisiwa kuwa chimbuko lake lilikuwa hapa katika kaunti ya Taita Taveta mnamo tarehe 14 mwaka wa 1914, ambapo maelfu ya watu waliuawa wakiwemo wanajeshi. Kama njia mojawapo ya kuweka kumbukumbu ya vita hivyo, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na bodi ya utalii nchini imeanzisha matayarisho ya sherehe ya kuwakumbuka wanajeshi hao pamoja na watu walioaga dunia miaka hiyo wakati wa makabiliano kati ya Ujerumani na Uingereza, pamoja na kuhamasisha eneo hili kutambulika kama kivutio cha utalii.
Tarehe 15 tutakuwa tunafanya kumbukumbu ya miaka 100 tangu shughuli hiyo ifanywe, ambapo shughuli hiyo iliyofanyika ilitudhuru maisha yetu, historia na ilibadilisha jinsi tunavyoishi katika kaunti hii yetu.
Ili kueneza mafunzo na ufahamu ya vita hivyo, hatua ya kwanza ya sherehe hiyo imekuwa kufungua tovuti ambayo imesheheni hali halisi ya mambo yalivyokuwa katika sehemu tofauti tofauti za kaunti hiyo. Tovuti hiyo imeanzishwa haswa kama njia mojawapo ya kuinadi mbuga hiyo sio tu nchini Kenya bali pia kama kivutio cha watalii ili kuinua soko la utalii nchini. Mikahawa na hata maeneo ya burudani pia imehusika katika kutoa hamasisho la sherehe hizi. Sherehe hiyo itafanyika katika milima ya Salaita ambapo bendera ya mataifa yote yaliyohusika katika vita hivyo zitapeperushwa. Wycliffe Siko, KTN Leo.